Kwa ufupi, Ikaru ni series inayozungumzia maisha ya mzee Kivuli na familia ya Mama Kenjeke.
Kwenye Ikaru humo nimecheza pati ya rafiki yake na Benardo ambaye kulikuwepo na vita kali sana kati ya familia ya yule mzee pamoja na familia yetu.
Mbona kuandamana?
Kwa hivi, cha kwanza Naipa Film sio kikundi. Ndo narudi kule kule.
Yeah. Hapa tapiga story na Naipa Films na tayari wako ndani ya mbanyo hapa. Hii anapendaga kuisema Nacha na hiyo ni slogan yake, Nyasubi ndani ya mbanyo.
Yeah.
Sasa hapa ndani ya mbanyo, mgodini hapa wako tayari Naipa Films. Uliniuliza swali mimi, lakini mimi nilikuwa si mtu sahihi wa kuuliza hilo swali. Uliuliza hivi, Naipa mbona ana majina mengi mengi? Yaani kuna Director Yusuf, kuna Naipa Image, kuna Naipa Films, kuna vitu vingi.
Hapa amekuja kama nani?
Sasa hapa labda
Kwanza kwa nini akuwe na huo mkanganyiko kwa nini?
Itabidi utujibie.
Lakini swali tunaliuliza sana.
Hii kampuni na majina mengi sana. Why ndugu yetu Naipa?
Hey, yani
Kwanza iko hivi, kwa mara ya kwanza nilijaribu kuifafanua.
Yeah.
Of course nilikuwa natamani Naipa awe Naipa, Yusuf awe Yusuf, yani sikutaka niwaweke sehemu moja. Ehe, hivyo. So nilitamani Yusuf awe na mashabiki zake na familia yake. Naipa, yani mtu asije kwa sababu ni Naipa. Ndicho kitu nilichokuwa nakifanya. Lakini kwa sasa hivi official ni Naipa, yani ndo nimepitisha hivyo ni Naipa. Hata kwenye upande wa director ni director Naipa. Ukiangalia baadhi ya kazi zangu hizi ambazo zimetoka nyuma nyuma hapa utaona kabisa ni director Naipa. Yes.
Kwa maana hiyo hayo mambo mengine YF, ilikuwa ni YFXX?
Ilikuwa ni YSFX ambayo sasa hivi YSFX ilikuwa ni Yusufu, sema ilikuwa inawachanganya watu kuitaja YSFX.
Unaona mambo haya sasa. Ile kwa kweli mimi ilikuwa inanipa shida sana. Yaani nilikuwa nashindwa F inakaa wapi na X inakaa wapi.
Mimi nilikuwa siipendi tu. Yaani tu nilikuwa siipendi.
Hongera kwa kazi nzuri Naipa, lakini sasa inaonekana nilizungumza na wewe ilikuwa weekend iliyopita. Inaonekana kama hizi kazi nyingi ambazo unafanya wewe mwenyewe ndio una kikundi cha ambacho ni cha sanaa cha uigizaji, wewe mwenyewe ni director wa videos, wewe mwenyewe ni unafanya sio kwenye harusi, wewe mwenyewe ni mwanamuziki. Inaonekana kama kuna wakati vitu vinakukalia una base kwenye engo moja, kuna wakati una deal na harusi na events tu, kama videographer. Muziki huu kidogo umewacha pembeni, labda kwa sababu haya mambo ya film na nini yanaendana na haya mambo mengine ya videography. Umebase sana huko sasa hivi. Muziki vipi ndugu yangu?
Muziki sio kwamba sifanyi, nafanya, nitafanya.
Sasa sisi hatujaona ngoma ndugu yangu.
Yes. Ila iko hivi. Hebu ngoja nitoe leo sababu yani ambayo inaeleweka ili ifahamike ni kwa nini nilistop.
Naam.
Kwenye muziki of course nilistop kwa sababu moja, yani kipindi ambacho mimi nafanya muziki na muziki ulipokuwa umefikia nilijikuta kwamba nakuwa nyuma, yani siendani nao. Unajua ilifikia hatua muziki unahitaji vitu vingi.
Okay.
Sasa hivi muziki unataka challenge, yani ukitoa ngoma wewe ni kila siku unajishoot vishoot clip na nini unafanya challenge, ndio muziki ambao unataka sasa hivi.
No, yeah.
Sasa kidogo hayo mambo ndo nikaona nini, yani ni kama nakosa uzoefu nao, yani kama nakosa uzoefu nayo.
Okay.
Alafu pili, yani alikuja tu ni kama ghafla katika kipindi ambacho na mimi mwenyewe ndio hivyo mambo mengi, kwa hiyo nikawa nakosa muda. So nikasema ngoja kwanza ni stop nikute na ni upande wa pili huku, then siku nikija nikarudi nitarudi nikiwa nimepasoma vizuri kabisa.
Kwa maana hiyo umejipa break ama ni?
Ya, naweza nikasema hivi kwa upande wangu mimi nimejipa break, ila still bado Naipa kama Naipa naweza nikasema ni mule mule, still bado nafanya muziki. Haijalishi nafanya mimi. Nadhani nilikwambia hata juzi kwamba kuna watu ambao nawasimamia wapo chini ya Nai Music. Na muda si mrefu kuna mdada wa kike anaimba, ana kipaji, anaimba vizuri sana. Tumeshatengeneza audio tayari, tuna video. Kwa soon tunaweza nikaja nikamrelease.
No.
Yeah.
Kali.
Kwa hiyo ukisema kwamba sasa hivi unasoma kwanza mchezo namna ambavyo angalia kwanza usome vizuri yani. Inamaanisha kwamba uliingia kwenye mziki katika kipindi ambacho ulikuwa hujasoma game vizuri, ulikurupuka, ulikuwaje yani?
Hapana, yani sio kama niliingia kwenye muziki sijasoma, no. Niliingia kwenye muziki nilikuwa nimedhamiria kufanya muziki. Ila the way sasa muziki ulivyokuwa unaenda, unajua sasa hivi muziki umebadilika, sio kama zamani.
Yeah. Yeah.
Kila siku unaenda unabadilika. Na sio kubadilika tu, sio kusema kwenye sound na nini na vitu vingine. Ndio maana nikatolea mfano, sasa hivi unajua kuna ma TikTok haya.
Yeah.
So ili mtu uperform vizuri kwenye muziki lazima kila ngoma unaitoa lazima unakesha kufanya challenge.
Siku hizi zipo hizo, unafanya challenge sio na nini nini hivyo. Sasa nikaona kama mambo yanakuwa mengi afu ni kama yananizidia, na wakati mimi nilikuwa nishazoea nikitoa zangu video nitaweka YouTube, nitafanya media tour imeisha.
Yeah.
Si umeshanielewa? Ila sasa hivi vitu vinakuwa ni vingi sana. Ndio maana nikasemaje, kwa vile anaenda kasi afu na mimi na vitu vingi, hebu ngoja kwanza kwenye muziki ni stop kwa muda. Kipindi hicho sasa naenda sasa nasoma mchezo, kumbe haya inatakiwa niende hivi na hivi na hivi. Muda huo sasa nakuta nafanya na vitu vingine.
No. Sawa. Kwenye hivyo vitu vingine ambavyo Naipa ameamua kufanya, kama ulikuwa ufahamu, sasa hivi ana kikundi kingine. Ukiachana kwamba ametuambia chini ya Nai Music kuna wasanii ambaye tunatarajia kupata msanii mwingine wa kike ambaye atamleta hapa. Sijui ni yule ninayemfahamu mimi au ni mwingine, I don't know. Tutajua siku akimleta.
Yeah.
Lakini nilizungumza hapa kwamba leo wanakuja kwa jambo moja, kama Naipa Film. Kuwa na amani. Mambo vipi?
Shwari, niko poa.
Uko vizuri? Kwenye Ikaru wewe ni nani? Wanakuita nani kwenye hii series?
Nimetumia jina la Kendrick.
Na umo umo kwenye Ikaru. Na ndo jina lako pia Kendrick?
Ya, umo. Hapana.
Jina lako halisi?
Jina langu na Innocent.
Ah, okay.
Umechezaje humo?
Umo kwenye Ikaru wewe ni nani umo?
Unaupigaje?
Yaani unafanyaje fanyaje umo?
Mpaka ukikosekana watu wana
Tuanze kuandamana.
Kwenye Ikaru humo nimecheza pati ya rafiki yake na Benardo, ambaye kulikuwepo na vita kali sana kati ya familia ya yule mzee pamoja na familia yetu.
mbona kuandamana.
Ah, yule mzee ambaye ndo yule mzee Naipa, eh?
Ya huyo
Yes.
Anayeumwa.
Okay. I say, hii ni noma hii. Noma sana.
Kwa hiyo kuna nafasi fulani hivi ambayo nimeshikilia ambayo kiasi kwamba hata nikikosekana italazimu sana, hata kama kutafuta kuna mbadala kufanya, ila kidogo kutakuwepo na ugumu, kitu kitapungua pale.
Kuna kitu kinakuwa kiko sawa. Wewe kwa sababu umecheza kwenye ni hekalu
Ikaru.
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 Ya.
Unaweza ukatu kidogo sana hii series inahusu nini kwa mtu ambaye umpe hamasa ya kuitazama.
Nafikiri kwa sababu muda unakimbia, aongee mtu mwingine. Huyu jamaa huyu anaweza akatuambia huyu.
Ah, sawa.
Ya,
Sawa.
Sogea kwenye mic bana utuambie.
Na yeye ndo mwandishi pia.
mwandishi ndo yule.
Mwandishi ndio kwa ufupi sana.
Yeah.
Sogea utuambie kwa ufupi sana ili uje tuwasikie. Naona warembo hapa pembeni yangu hapa. Hatari.
Namna gani pale?
Namna gani pale? Yaje mwanangu?
Ah, poa.
Wanakuita nani mwandishi?
Hapo kwa fulani hivi mwanangu.
Mwandishi wa Ikaru.
Ndio. Naitwa, jina langu halisi naitwa Benadi, Benadi Isa Lisa, na pia nimetumia kama Benardo.
Yeah. Yeah. Na kwenye series.
Naam.
Lakini wewe pia ni mwandishi.
Ndio.
Hivi kuandika series inachukua muda gani?
Series. Series inachukua muda sana.
Inachukua.
Sema labda ungezungumzia swala la script. Maana series unaweza ukaandika hata mwaka, miaka, kulingana na yenyewe inataka yani ifikie wapi, yani unataka iwe ndefu kiasi gani.
Oh yeah. Okay. Sasa tujibu swali la Clement sasa.
Naam.
Kwa dakika moja umo ndani ya hiyo series, hata kama kwa mtu ambaye hajafanikiwa kutazama aelewe kuna nini kinapatikana humo ndani.
Mpe picha.
Kwa ufupi sana, muda hatuna.
Sawa.
Yeah.
Kwa ufupi, Ikaru ni series inayozungumzia maisha ya mzee Kivuli na familia ya Mama Kendrick. Ila katika hiyo series mimi inaonekana ni rafiki wa Kendrick, ni mgeni, naingia kijijini pale na kijijini nikiwa na Kendrick. Baada ya kufika pale kijijini, mimi nakuwa na pete, pete ile inakuwa inanipa maono ya matukio yanayokuja mbele. Ina maana kama kuna tukio baya litaka kutokea mbele naliona kupitia ndoto, ila naweza kuisolve.
Unaliona.
Kwa hiyo kupitia matatizo ya ndugu yangu Kendrick, mimi nakuwa nayaona yale matatizo yanayotaka kumpata.
Okay. Pete yenyewe ndio hiyo.
Then baada ya kuwa nayaona, namsanua Kendrick au namuokoa kupitia yule mzee.
Eh.
Kwa hiyo mimi naingia kwenye vita ambayo hainihusu kabisa, ni vita ya rafiki yangu.
Oho. Kumwokoa mwana.
Eh,
Da, hii ni hatari.
hapo.
Usituambie inaishaje yani, kwa sababu wewe ndio unaandika.
Hivi
Huyu anajua itaishaje.
asimalize utamu. Nataka nikuulize swali moja kabla tujawasikia wadada. Sogeni kwenye mic hapo lakini. Hivi huwa inatokea ile labda umeshaandika script mfano. Si ni series inaendelea.
Ndio.
Ushaandika script kwamba hapa Kendrick ama huyu nani huyu ataenda hapa. Alafu baadaye unaona hamna. Ngoja nibadilishe. Na ukiwa tayari ushaiandika na watu washasoma, unaweza kubadilisha. Hivi inawezekanaje?
Inawezekana tena.
Kuchange mambo juu kwa juu.
Inawezekana sana tu inatokea.
Oh yeah.
Inatokea tena kuna unaweza ukaandika ila ukafika pale umempa mtu amesoma kwenye kushuti pale tukashauriana tukapunguza kidogo tukaongeza. Inawezekana.
Okay. Sawa. Ngoja tuwasikie na ndugu zetu hawa.
Basi kama
Tuwasikie. Pendeza, amevaa sare sare.
Mbona mwingine simuoni?
Wamevaa kimkakati.
Amevaa kimkakati. Ah, pendeza sana.
Dada mambo
Pendeza sana.
Poa, mimi niko good kabisa.
vizuri.
Kwa kweli uko vizuri. Pendeza, umependeza mwaya, umependeza
Wanakuita nani wewe?
Mimi naitwa Elizabeth.
sana. Okay. Kwenye Ikaru mule wewe ni?
Ni nani wewe?
Kwenye Ikaru nimecheza kama Leila, dada yake Kendrick, mmoja ya familia ya mama Kendrick.
Ah, dada Kendrick.
Wewe unamfanya yani Kendrick unamfanyaje? Huyu amesema anamsanuaga Kendrick.
Eh.
Wewe ni
Au nyewe ndo changamoto kwa Kendrick?
Yaani mimi ni mtu ambaye nimepitia changamoto nyingi sana, pia Benardo ndo aliyekuwa ananiokoa kupitia hizo changamoto.
Ah. Okay. Na wewe dada? Sogea hapo utuambie tukusikie.
kwenye movie anaendaje? Kama nani?
Elizabeth.
Dada yake Kendrick.
Ah, dada.
Dada Kendrick.
Hana jina lakini ni dada yake na
Dada yake Kendrick.
Naitwa Leila.
Leila,
Ah, Leila, okay,
Leila.
Leila, Leila.
amesema Leila.
Na wewe kwenye Ikaru ni wanakuita nani vile?
Mi naitwa Najma, lakini kwenye tamthilia ya Ikaru nimecheza kama Binti Nyoka.
Binti Nyoka.
Nimeshtuka.
Ndio jina lako halisi kwenye tamthilia?
Kwa nini yeye iwe nyoka jamani?
Eh,
Ehe, kwa ili ehe kwenye unafanyaje humo wewe?
Wewe.
yaani mimi nilikuwa kwenye ulimwengu wa giza, kwenye ulimwengu ambao kuna kitu ambacho kwa tunakitafuta, kila mtu alikuwa anakihitaji hicho kitu.
Du.
Mtu akikipata anakuwa na nguvu wa kutawala ulimwengu wote.
Au ndio ile pete alionao huyo jamaa?
Hapana, sio pete.
Ni nini? Amenitisha kidogo binti Nyoka.
Kwa baadaye ukatoka kwenye ulimwengu wa giza.
Yeah, mi ni mtoto wa kifalme, yani princess wa kinyoka.
Ah, princess.
Ah.
Hatari. Anyway, sawa, kwa sababu time inakimbia, Naipa utuambie hii series inaonekana ni kali sana. Itarudi lini au ni mpaka mkamilishe hii ambayo mmeianzisha tena sasa hivi ndo ije irejee tena hiyo, ama tutegemee irudi lini ili imalizike? Unajua tumezoeaga series mpaka imalizike kwanza ndo director anaanzisha nyingine.
Yaani kuna kitu kimoja ningependa nikiongee. Of course mara ya kwanza tulistopisha kama season 1 kwa ajili ya kumwacha mzee aendelee kupata nafuu.
Kidogo
Lakini season 2 kuna mwamba, ingizo jipya kabisa tumeleta. Yaani kuna baadhi ya trailer ambazo nimeshazipost ukiziona tumejaribu, yani ukiona ile trailer, asilimia watu wengi ambao wakiona zile clip unahisi kama hazijatengenezewa hapa Kahama, unahisi ni mbele, maana kuna ma effect ya kufa mtu mule hatari sana.
Okay. Vuta mic hii hapa utuambie kitu. Vuta tu inakufuata. Ugumu kiasi gani? Wanakuita nani kwanza?
Mimi majina yangu naitwa Ibrahim Mbelele, jina la sanaa naitwa Imbe.
Oh yeah. Imbe. Imbe, ugumu kiasi gani wa kushoot hizo scene kama hizo ambazo zinatisha?
Yeah. Mi nadhani kwa sababu ni kitu ambacho kiko kwenye damu, kweli changamoto zipo ambazo tunapitia nazo ambazo ni ngumu, lakini kwa kuwa ni kitu kiko kwenye maisha, kuna wakati unaona tu kwamba ni maisha ya kawaida.
Ehe. No, yeah.
Yeah.
Mara kwanza wakati unaanza kushoot scene kama hizi kwako ili kuchukua kiasi gani?
Nilipitia changamoto kwa sababu mara nyingi nilikuwa sijawahi kukutana na sini za aina kama ile, lakini nilipokutana na hii sini kwenye Ikaru, ambapo ni ingizo jipya ambao nimekuja, kwa sababu nimekuja kama kiumbe wa ajabu natoka kwenye ulimwengu mwingine.
No, yeah. Hello.
Kikweli nimepitia changamoto ambazo niseme tu hata waliokuwepo location nadhani walikuwa wanaona.
Na kingine cha kuchombeza hapo, huyu jamaa ndo kitu ambacho namshukuru Mungu ni kwamba sisi unajua tunafanya kazi na zinaenda.
Yeah.
Ukiingia TikTok huyu mshikaji ametrend sana. Na unajua ametrend kwa sababu gani?
Hello.
Kuna series moja inaitwa Hazikwi. Huyu jamaa amecheza. Sasa huyu jamaa alivyocheza ni kama ana mwanamke, lakini yule mwanamke wake kuna vitu fulani hamfikishi. Sasa yule mwanamke kuna mwanaume anampenda. Kwa hiyo huyu ndo anakuwa anamchukua mke wake kwenda kumpeleka kwa mwanaume mwingine. Sasa huko TikTok wanamtukana sana hivi.
Naona mambo haya sasa. Naona mambo haya mimi mwenyewe ananichanganya huyu. Sasa Naipa, tuambie, tuna dakika moja kumaliza. Tuambie watu watarajie nini? Inaonekana Ikaru ni the best, lakini imekuja nyingine tena Hazikwi na yenyewe ni kali. Utuambie hapo Ikaru mtafanya nini kuirejesha, lakini pia hii nyingine inakuwaje kuwaje, na uambie pia watu wanazipata wapi zote hizi.
Mimi cha kusema tu kwa uharaka zaidi, labda tu niseme hivi, watazamaji na wale wadau wote ambao wanapenda vitu vizuri watufuatilie tu. Yaani watufuatilie. Yaani hicho ndicho kitu ambacho naweza nikasema. Maana nikisema nitiririke nitaongea vitu vingi mpaka nitamaliza muda. Wao watufuatilie katika YouTube channel yetu tunatumia kama Naipa Film.
Yeah.
Wakiingia mule wakafanya kusubscribe watakuwa wamemaliza kila kitu.
Kuna series kali. Alafu kitu kingine, mimi kitu ambacho naweza nikasema kwamba najitofautisha na watu wengine kwamba sisi kidogo tumekuja kitofauti, yani tunafanya kazi kitofauti kabisa na watu wengine. Hata ukiangalia quality ya kazi yetu, the way nani zinavyofanya, wasanii wanavyoigiza, effect na nini ni tofauti kabisa. So wao watufuatilie.
Haya bana, muwafuatilie kupitia Naipa Films kwenye YouTube pale, na sisi ndo tutamaliza kama hivyo leo.
Sema huyu kwa mfano huyu anakuwa nani akitaka kujipachika huko?
Mambo ni mengi, muda ni mchache. Akitaka kujipachika
Jojo.
Huyu mchawi nani?
Mimi nitakuwa na princess.
Anakuwa kama mchawi fulani hivi.
Nitakuwa na princess. Yaani ndo nitakuwa na princess bega kwa bega.
Sioni mchawi hapa.
Wewe, mimi nitakuwa na princess wewe. Muda unakimbia. Unasoma habari nani? Mbona aje?
Usiku unapita bila good night.
Dakika 59.
Message unazotuma jibu kwa wakati.